Kila mwaka unapoanza, mwezi wa Januari hutambulika kwa changamoto ambazo huambatana nazo kutokana na ukosefu wa fedha. Mwaka wa 2022 haujakuwa tofauti, na hata mwezi wa Januari umekuwa na changamoto zaidi kutokana na kuongezeka kwa gharama ya maisha.
Januari imekuwa Januari ngumu sana. Hata kupata kazi imekuwa ni shida, kupata chakula imekuwa ni shida.
Waumini wa kanisa la Jesus Winner Ministry wana hadithi tofauti ya mwezi wa Januari baada ya kupokea chakula cha msaada kutoka kwa kanisa hilo, msaada na ambao utawastiri kwa muda, shukran zikimiminika kutoka ndimi za waliopokea msaada huo.
Naitwa Alice Nyamusi. Nimeshukuru juu hata mimi sikuwa na chakula, vile tumepewa chakula nimefurahia sana mimi. Nimefurahia kabisa, Mungu ambariki mwenye amepeana hiyo chakula.
Naitwa Jennifer Jerry, nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nimefurahia sana Jesus Winner, tumeona ukuu wa Mungu ametuonekania, na ndio nasifu Mungu, nasema jina lake liinuliwe sana, mbarikiwe sana.
Nimefurahia sana juu ya hii chakula. Nasema kanisa wa Jesus Winner uishi udumu milele na milele pamoja na Dadi Mwai na wenye wanashiriki na wao. Mungu ambariki sana na mtetee nini mazuri. Yes.
Naitwa Frederick Mureithi. Nimetoka hapa tu Roysambu hapa chini na nimefurahia kwa sababu ya hiyo chakula yenye tumepewa siku ya leo itanisukuma kwa muda mrefu na Mungu awabariki sana.
Kulingana na Askofu Edward Mwai wa kanisa hili, Wakenya wengi wamekuwa wakikumbwa na changamoto na ni vyema kuwasaidia wote wasiojiweza.
Shukuru Mungu sana, tulikuwa na wakati mzuri ya kupatia watu chakula. Tumepatia watu zaidi ya 2,000 na wamekula, kila mtu atalala mwezi mzima akiwa na chakula. Tunashukuru Mungu sana.
Akizungumza na wanahabari, Askofu Edward Mwai amewataka Wakenya kutumia nafasi ya usajili iliyopo na kujisajili kama wapiga kura ili kupata nafasi na fursa ya kuwachagua viongozi watakaobadili taifa.
Ningeomba kila mtu apate kura. Usiseme ya kwamba unaomba na hujachukua kura. Uchukue kura, utafute, uchague kiongozi ambaye anafaa, kiongozi anapenda mwili wa Kristo, kiongozi atapenda nchi yetu na kiongozi atapenda maendeleo, na Mungu atawabariki.
Aidha, amewataka wanasiasa kufanya kampeni za amani pasina kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila ama kisiasa.
Jambo lingine, tunapoenda kufanya mambo wakati wa kampeni, watu wafanye kampeni ziko na amani, ziko na umoja. Tukatae mambo ya furugo, tukatae mambo ya kutumiwa na wanasiasa, tuingie katika mambo ya shida. Tukifanya hayo, Mungu atatubariki na Mungu atatutenda mema.
Kwa zaidi ya waumini 2,000, hitaji lao la kimsingi ambalo ni la chakula limeweza kutatuliwa siku ya leo. Shukran na furaha yao wakielekeza kwake Mwenyezi Mungu. Nikiripotia runinga ya Mwangaza katika kanisa la Jesus Winner Ministry, Roysambu, kaunti ya Nairobi, Kelvin Kariba.